Wa timu ya taifa watabeba lawama kama leo tukifungwa, na leo tumefungwa, maanake kila mmoja amehuzunika. Lakini makosa haya brother, nishaye kuzungumza na wewe, makosa haya yalianza katika selection, katika uchaguzi. Nilisema katika nchi hii na narudia tena, katika nchi hii na duniani kwa sasa hakuna namba 8 kama Sure Boy, hakuna. Mechi na Monastir, Mwarabu anapotea, kiungo namba 8 Bamia, Sure Boy. Kiungo mechi na Club Africain, Mwarabu anapotea, kiungo namba 8 Sure Boy. Kwa Sure Boy alistahili kuitwa national team kwa kuangalia kiwango chake. Lakini kuna wachezaji waliitwa ambao sisi wa Tanzania wenyewe tukahuzunika, tukasema huyu anaitwa Foseli, anaitwa kaka miezi mitatu miezi minne hajacheza mpira, unamuita timu. National team sio sehemu ya majaribio. Ni kweli kila Mtanzania ana haki ya kucheza national team, lakini Mtanzania ambaye anatakiwa kucheza national team ni yule mwenye kiwango ambao kinachostahili. Si umeelewa? Kaka, tukubaliane sasa hivi. Tukubaliane sasa hivi Tanzania, aiza Tanzania, niambie masteka gani ambao kwa sasa ambao anachipukia kwa vijana kuanzia miaka 17 mpaka 20 anamzidi Clement Mzize. Kuanzia turning, umesikia? Kuanzia turn, kuanzia kuforce, kila kitu hakuna. Hata Samatta kwa leo, hata mechi ya kule kwa Mzize ambaye namfahamu mimi, angeanza Mzize, Mzize angekuwa ni bora kuliko yule, lakini Mzize hajaitwa.
Samatta kwa Mzize.
Brother, kwa mimi nazungumza, tunazungumza performance ya leo. Ya leo hata kule. Kwa leo mimi nakwambia ukweli, Mzize alikuwa na stahili, lakini waliitwa wawili, lakini hao hawajaitwa. Umeelewa? Tunazungumza reality. Kwa wachezaji kuna wachezaji wa stahili ambao hajaitwa. Kuna mchezaji anaitwa Mkoko. Yuko Namungo. Umemfuatilia wewe?
Mukoko.
Ibrahim Mkoko alistahili kuitwa timu. Kuna wachezaji wa kustahili. Edward Charles Manyama kutoka Azam pamoja anacheza defense ya kati ndio, lakini nacho namba 3 alistahili kuitwa pale national team. Luende leo umemuona. Luende tukubaliane wote. Luende mimi namfahamu tongea mwaka brother, sisi tongea 98 anaubonda mpira. Mpaka leo bado namba 3. Leo umemuona kutoka Shabalala umeona. Kasi wala Waganda wadogo wadogo wakamsumbua mwanzo si umeelewa kwanza? Hiyo jambo la kwanza. Jambo lingine tunatakiwa tufahamu sisi brother, nyinyi ni waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana brother, si ndio? Hata branding ya national team hamna brother. Kaangalie press ya jana brother, kamwangalie afisa habari wa TFF, kamwangalie. Kavaa jezi acha yangu mimi ya msimu uliopita, kavaa jezi ya miaka 10 iliyopita. Lakini Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe kavaa jezi ya msimu huu brother. Jezi ya national team inauza shilingi 45,000. Umeona wapi? Inacho 45 brother. Tuzungumze ukweli. Yaani kuna Mtanzania sasa hivi, kwa Mtanzania ataweza kununua national jezi ya Simba na kununua ya Yanga kununua shilingi 35,000. 45 anaweza kununua. Kazi kubwa sana kupeka hii habari. Wengine tumefanya kazi kubwa sana watu kuja hapa. Brother, mimi nimetoa tiketi pale brother VPB nimetoa, nimelipa. Na nikatoa tiketi nikasema bwana kuna kama Tanzania wangapi waje kulipia. Hiyo yote maana na uchungu brother kuliko netisho. Lakini uchungu huu mimi ambao ninao nimetoa hivyo kidogo. Je, rais wa Jamhuri ya Tanzania brother, waziri mkuu uko juu pale brother, umeme unakatika brother. Nimesema katika nchi hii ili uweze kutawala vitu hivi vitatu. Ya kwanza umeme, akisha pili maji, akisha Yanga anafanya vizuri, utatawala milele.
Umesemaje?
Ili uweze kutawala katika nchi hii vitu hivi, ya kwanza umeme, ya pili maji, ya tatu Yanga vizuri.
Sasa hicho cha Yanga kimehusikaje kwenye?
Unajua utawala, unajua katika sehemu yote kuna utawala, kuna vitu vya msingi hivyo. Umeona pale umeme pale, umeme katika Tanzania wote malalami, maji kama hamna Tanzania ikawa malalami, hata Yanga ikifanya vibaya wa Tanzania wote wanalami. Ili uweze kutawala, Yanga ikifanya vizuri, maji yakiwepo, umeme ukiwepo, utatawala mpaka miaka 100, nakwambia brother.
Manake hapo sasa itatokea marais watakosa hilo jambo kwa sababu ya hivyo vitu vitatu.
Yaani ukikosa tu ukichezea tu vitu vitatu tu, hautaweza kutawala katika nchi hii brother. Hautaweza kutawala katika nchi hii. Hakikisha maji, hakikisha umeme, hakikisha Yanga anafanya vizuri.
Hebu tuambie neno lako la mwisho sasa. Tumesalia na mechi inayofuata dhidi ya Niger hapa.
Nimemwambia hivi, nimeongea na wachezaji pale. Muda bado. Hatujadondoka kiasi vile. Tutafuta matope, tutajisafisha, tutaendelea katika mapambano. Huu uwanja Mkapa tutafanya ni msitu sasa. Tutafanya msitu. Yoyote akija lazima tuhakikishe anapotea. Atakuja Niger mwezi wa 6 hapa. Alafu tamaliza mechi na Nigeria. Mechi ya Niger sasa hiyo ni kufa na kuzikana. Kufa na yani kudadadaka. Basi hapa anakuja Mwarabu anachinjwa hapa na Yanga.
Anakuja Uloya anachinjwa na Simba hapa. Kwani Simba na Yanga hivi vilabu vikija vinachinjwa na national team, tunafanya mambo ya kitoto. Walikuja Uganda hapa msimu uliopita Katari, tukapigwa chuma hizi. Si umeelewa? Kwa nini national team tu ndio inatusumbua hapa katika uwanja? Si umeelewa? Mimi nitaenda kumfuata Rais Karia, nataka niongee naye, aniambie tatizo ni nini kama waziri mkuu wa mashabiki, kwa sababu hawa mashabiki hawa wana hasira zao.
Tunaweza kulitatua.
Kaka, mimi si ndo waziri mkuu, mimi ndo mtendaji mkuu. Nitashukuru hilo jambo afu nitaambia bwana Tanzania kwa changamoto hii na hii na hii. Kama dua tuombe. Kama chochote tunachokifanya ili mtu afe tufa. Brother, tunaumia watu wengi brother. Kuna wengine hamna Simba na Yanga huko, hamna mashabiki wa Simba wala wa Yanga, si ndio? Lakini kuna mashabiki wa national team. Brother, hii national team ndo nyaraka ya serikali. Umeelewa? Ikitoka fedha inakuja timu ya taifa. Kwa mtu anaweza siwe Simba, siwe Yanga, siwe Azam, lakini akabaki na taifa la. Ndio maana nikasema hawa hajazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni makusudi ya Mungu kuleta Watanzania. Kama wako Watanzania maana yake wanahitaji furaha, na furaha ya kwanza itaanza katika national team. Alafu nakuja Yanga, alafu nakuja hizo timu zingine.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Uwanja wa Benjamin Mkapa, Sekeli, ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu hasa, na nini hasa unadhani kimekwamisha Tanzania kupata alama tatu leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama salimini. Tumepoteza mchezo ambao tena nyumbani tumepoteza kwa bao moja, tumefungwa tukiwa nyumbani. Kikweli imetumiza sana, mchezo ulikuwa ni mgumu, tumewaheshimu wapinzani, tumeingia kwa tazari, lakini changamoto inakuwa ni kubwa sana yani, kwa sababu kama tuweza kushinda tukiwa ugenini, tunakuja nyumbani tunapoteza, kikweli inautia mashaka sana. Yani kuna vitu ambavyo lazima tukae nyuma tujiulize kwa nini tunapoteza tukiwa nyumbani, hasa kuna mchezo muhimu kama hii.
Unadhani changamoto ilikuwa wapi kwenye mchezo wa leo Tanzania akashindwa kupata alama tatu?
Upande wangu mimi naweza nikasema jamani, mawakala amekuwa kigezo kikubwa sana cha kupoteza sisi mechi zetu za hapa.
Mawakala kiaje?
Mawakala wa wachezaji wetu wana nguvu sana kushinda shirikisho la soka. Changamoto inaanzia hapo.
Kivipi? Vipi yani?
Sasa mimi nani nishie tu hapo, ila kikweli mawakala tatizo sana kwenye mpira wetu.
Lakini nadhani ukisema inaweza ikawa dawa tiba kuliko kukaa na jambo moyoni, watu wanaweza wakaliona wakalifanyia kazi. Tuambie mawakala wamechangia nini hasa kupoteza kwa Taifa Stars?
Nianzie hapa, labda niseme kigezo gani kilichotumika kuacha na Kapombe na Shabalala kwenda kwenye timu ambayo ilienda kushiriki mechi ya kwanza. Sikuona sababu ya kuweza kuwaacha wachezaji ambao ni wazoefu, wenye uwezo. Alafu pia sikuona sababu nyingine tena ya wao kuwarudisha tena kwenye timu yetu, kwa sababu kama tulienda nje tukashinda mechi na wao hawakuwepo kwenye kikosi hicho, leo hii wamerudi tena kwenye kikosi hicho wamecheza. Yaani kikweli ndio hapo ndo tunapoanzia naanza tatizo hapo, kwamba kigezo gani kitumika kuwaacha kuita kwenye kikosi cha timu ya taifa wachezaji wenye uzoefu na ambao tunawaamini kwenye vilabu vyetu ndio tegemezi, na tumewategemea kwenye taifa letu muda mrefu, wakaachwa wapumzishwa, hawakuita kwenye kikosi kwa mechi ya kwanza. Watu waambie kigezo gani kimetumika kuwarudisha tena kwenye hiyo timu?
Lakini walisema wameitwa kwenda kuongeza nguvu.
Unaongeza nguvu na wakati tumeshinda mechi iliyopita. Kwa nini msiwache, msiwaamini wale ambao tayari mmeshaita kwa kipindi cha kwanza na tukacheza mechi? Wangewaamini wa kikosi cha kwanza wasingekipangua, na mimi ningefanyika mambo mazuri sana, lakini bado hapo ndo tatizo inapoanzia. Wangefanya maamuzi magumu kama umeshaamua kwa maana kutokumuita fulani tucheze. Mimi siwalaumu kwamba wacheze baya, wala siwalaumu mchezaji. Yaani ile sipokuwa kuna vitu ambavyo kuna mchezaji ambaye alianza kule na amefanya vizuri, unajua kumuongezea hata mtu mwingine mwenye uzoefu mkubwa unazidi kumchanganya tu. Mimi naamini hilo. Kwa hiyo wangewaacha wale wale wangefanya vizuri zaidi naamini. Tumepoteza mchezo ni kama mchezo mingine, hatulalamiki, isipokuwa kikweli inatia mashaka sana. Kelele zinakuwa nyingi sana nje huko, TFF wanachanganyikiwa.
Unaiona nafasi ya Tanzania kwenda kucheza AFCON pale Ivory Coast mwaka 2024?
Mimi niseme kama kocha watampa nafasi kweli, wataamua kocha afanye maamuzi yake, kwa sababu bahati nzuri ana muda, yupo hapa sasa hivi, ataangalia kikosi mechi, baadhi ya mechi za ligi atazifuatilia, ataziona na ataita kikosi chake ambacho anakiamini, na umwachie apange kikosi chake. Akipange kikosi ambacho amekiita kweli kwa matakwa yake mwenyewe, tutafanya vizuri. Asishinikizwe, wampe uhuru kama tunampenda kocha wetu.
Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tanzania dhidi ya Niger ambao utakuwa ni hapa hapa Benjamin Mkapa. Kwa ulivyotazama mchezo wa leo, unadhani nini kiboresho kuhakikisha kwamba walau Tanzania wanapata alama tatu kujiweka vizuri kwenye msimamo wa kundi F?
Mimi nashauri kuna upande wa ufungaji, yaani striker pale tutafute striker ambaye anaweza akasimama muda wote. Samatta mchezaji mzuri sana, lakini amepewa uhuru mwingi sana pale juu, hasimami.
Pale juu moja kwa moja. Tunataka striker ambaye anaweza akastiki pale juu, tutapata ushindi. Mimi na imani tumecheza vizuri, tumepoteza mchezo, ni mchezo wa kawaida kupoteza, lakini na imani akifanya maboresho kwenye upande wa kushambuliaji tutafanya vizuri zaidi kwenye mchezo unaofuatia na tutafuzu inshallah.
Bana, shukrani.
Shukrani sana.
Tuko.